Mwamba mmoja, kwanza ni mashati mawili, nimepata mashati mawili. Hili shati limetoka kwa mwamba mmoja anaitwa Kung'ombe Chacha Mrema Sukari Muhiri wa Bare. Kung'ombe, elewa neno nini? Kung'ombe Chacha Mrema Sukari Muhiri wa Bare ndio kanipatia ili shati. Kwa hiyo shati ninalo la kipaimara na ninatamba nalo, sio? Umeelewa? Eh. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajaliona shati ninalo mawili, umeelewa? Mashati yako mawili. Moja nimelivaa kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza. Na dakika 45 za kwanza nimetoka mkoa wa Simiyu Bariadi kwa Pasco Michael mfanyabiashara wa mazao, kaniagizia shati, nimelivaa. Shati la pili ndio ile la kipaimara, la kipaimara hili jamani, hili nimepewa na Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiro Bare. Elewa neno Chacha,
Chacha yule yule,
nimesema Kung'ombe Sukari Murema Muhiro Bare, Chacha Kung'ombe.
sio yule wa watu wa Tabora.
Mimi nimesema Chacha Kung'ombe Sukari Murema. Chacha, umeniagizia shati la kipaimara Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiro Bare. Nipenda mwite Muhiro Bare.
Bwana Captain, leo mmepata ushindi lakini ushindi mwembamba sana. Hii ni kuelekea katika mechi yenu ya dabi dhidi ya Azam FC. Ndio maana mmeona kupata ushindi mwembamba au Costa ilikuwa bora katika mchezo leo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama. Ni mchezo ambao ulikuwa una ugumu ndani yake. Tuwapongeze Coastal Union. Coastal Union wamekuja kivingine, wamekuja kwa namna ya kuhitaji matokeo, lakini wanahitaji matokeo kwa timu gani? Timu yetu ni bora zaidi. Tunashukuru Mungu, wametupa challenge, wametupa changamoto, tumepambana, wachezaji wetu wamejitoa, tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Goli moja limetupa alama tatu. Alama tatu ndio kitu muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tumepata ushindi. Na tumpongeze sana Pacome Zouzoua. Na hii ndio maana ya kuwa na professional player. Tuna mtu na Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye amekuja kwa gharama kubwa. Kumbuka Pacome Zouzoua kuna watu walitangaza kwamba wanamchukua msimu huu. Unaelewa?
Msimu haujaisha bado.
Ndio, tunaelekea mwisho. Kuna watu walitangaza kwamba ni wakwao. Umeelewa bwana? Na wakasema amechoka kuchoma sindano za mama wajawazito, akamkosea radhi. Lakini tulimsamehe. Tumwambie kwamba Pacome Zouzoua hawezi kwenda kucheza timu inayotumia wazee, timu inayochanganya na kuku na mbuzi, hawezi. Leo hii tumeona kuna wazee wako Benjamin Mkapa mpaka sasa hivi wana siku 4 wanalala pale. Hawa wazee ni wazururaji katika taifa, hawana makazi ya kukaa, wamekwenda kufanya fujo Benjamin Mkapa. Serikali ni nyakati sasa za kuangalia hawa wazee na wale waliowatuma wanakwenda kufanya fujo kwenye uwanja wa taifa, uwanja ambao unahitaji ulindwe. Wazee wamekwenda. Kwa hiyo tuseme kwamba Pacome Zouzoua man of the match mara tatu mfululizo, hawezi kwenda timu ambayo ina vibabu na mbuzi. Eh bwana,
Wazee ambao unazungumzia wao wakihanikiza meneja wa uwanja Mlinde Maone aweze kuondoka au apate likizo. Nini hasa nadhani wao wanakitaka zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
tumuombe waziri mwenye dhamana ya michezo na naibu wake Hamisi Mwinjuma, hawa wazee na wale waliowatuma kamateni, wekeni ndani. Kumbukeni hawa wazee walikuja na kutoa tamko wakasema akikatwa ndani ya eneo au nje ya 18 mchezaji chazo huwa ngwa, chaza huwa ngwa, kwamba watakwenda kung'oa viti.
Mchezaji
Wazee walitoa tamko la kung'oa viti, mnakumbuka? Sasa tunawauliza, waling'oa viti au kung'oa? Waling'oa viti na kuuliza wakung'oa, waling'oa pale Benjamin Mkapa wakatia hasara. Leo hii wazee hao hao wanakwenda kushinikiza meneja wa uwanja aondoke. Kumbuka kwamba meneja wa uwanja amewekwa na serikali. Meneja wa uwanja ni serikali. Nyinyi wazee mna siku 4 mnalala pale, mnakwenda kufanya nini? Huu ni uharibifu. Wanakwenda kufanya furugu kwenye taifa. Wanatakiwa uangaliwe sana hawa.
Baada ya mchezo huu, Captain, mnakwenda kucheza dhidi ya Wakamikate Azam FC. Unataka kujeruhiwa dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo, kuelekea mchezo huo, kwa upande wenu kama Young African haiwatishi na ushindi mliopata leo mwembamba
Tuambie Azam, Azam mmejeruhiwa na Singida Black, na sisi Dar es Salaam Young Africans tunakuja kuwajeruhi. Huu ni muda wa kisasi, almuda kadidara wa sahala alkisasu haku.
Na Kiarabu ndani
Hicho kilugha cha kwetu, mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Misri kule Cairo. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu nimewapokea, na niko Dar es Salaam Young Africans.
ndugu zako hawa.
Almasri.
Washaingia.
Wamepokea.
Ndio
Ndio maana wakasema wamefurahi kupokelewa na sisi. Kwa hiyo ni muda wa kisasu, alkisasu wako almuda tukadilahara wa sahara. Yaani ni kisasu, muda wake wa kisasu umefika. Ndio maana ya hili. Kwa hiyo tuambie Azam, tutakwenda kuwafanya vibaya. Hatuko tayari kupoteza mchezo wowote. Mwananchi popote ulipo, shikamana, pambana.
Yes sir.
Tunakwenda kuchukua alama tatu kutoka kwa Azam. Mlizovuna zinatosha mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa huu shekhe. Tayari watu wanarudi uwanjani, sisi tushapewa kombe letu.
Vipi, mtamsupport mtani Jumatano?
Mimi siwezi kumsupport, siwezi kusapoti wahalifu, nishasema hatuwezi kusapoti wahalifu, na ili wanadhihirisha wazi wanaendelea kufanya uhalifu. Wamewatuma wazee wakafanya fujo uwanja wa Taifa. Na mimi nikwambie kitu kimoja, ule uwanja itafikia hatua hata waliotangulia walioujenga moja kwa moja watakuwa wanasikitika, tutakosa neema na baraka.